Nikki Mbishi ametoa orodha ya marapa 10 anaowakubali, lakini jina Tupac Shakur halipo. Na kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuelewa, imekuwaje kuna marapa ama MC ambao Nikki Mbishi anawakubali lakini Tupac hayupo. Tumsikilize kwanza Nikki ananyosha maelezo kuhusiana na imekuwaje kuwaje mpaka hatumuoni Tupac hapa.
Kwanza Bwana Junior, nikwambie Tupac kuwepo kwenye orodha ya wasanii wakali ya kila mtu sio sheria, yani hiyo sio sheria hicho kitu. Alafu kwa mimi hapa as a rapper and an MC, mimi Tupac namchukulia kama mwanaharakati tu, mwana mapinduzi, au sio? Lakini ukizungumzia rap as a rapper, Tupac sio mkali kuliko wasanii wote wewe, wala sio yani, wala hamna watu wengi. Kwa hiyo ukitaka kuangalia, angalia influence wa Tupac kwenye rap, kwa sababu mimi hapo nimezungumzia rappers na MCs. Ukizungumzia influence wa Tupac kwenye rap, jiulize watu wangapi wana rap kama Tupac, watu wangapi wanamuiga Tupac. Wataiga usela wake, wataiga ubabe ubabe, kutukana watu, kutembea unadunda, una swing. Haya, tukiingiza studio, achaneni hapa. Ah, sawa, ataongea maneno yake ya kiharakati, lakini kwenye level za UMC I don't see tu. Kwenye level yani za MC, yani skilled MC, sijamuona Makaveli. Kuna watu wakali mimi nakwambia ni kuliko Makaveli. Simkandii, namkubali sawa, lakini namkubali kama mwanaharakati na ana guts, ana jasiri, ana hiyo courage ya kusema, ana knowledge, ana is philosophical. Yani unajua hiyo. Hivyo kweli yuko blessed navyo, lakini put the beat man. BV now huu utamaduni wetu ulipromotiwa na rap, less rap. Yani usema ni less rap. Unamweka Pac, at the same time unamweka Royce da 5'9", unasema wewe unasikiliza rap.
Vipi Bandago hapo?
Mimi kwa hili Nikki namkataa. Sikubaliani. Yaani anavyoweza kumuelezea hivyo Tupac, mimi sikubaliani na hii. Kwa hili Nikki nakaa pembeni na Nikki, na huwezi kumweka, yani huwezi kumtengua Tupac hiyo sehemu, yani huwezi kumweka kumtoa hapo kwamba au katika ukitaja listi alafu usipomweka Tupac na ukasema tu ni mtu wa harakati, si kweli. Mimi nakataa hilo swala la Nikki Mbishi.